Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tunaendelea kuomboleza kifo cha rais wetu mstaafu, baba yetu mpendwa Benjamin William Mkapa, lakini Watanzania wote tutakumbuka mambo mema aliyoyafanya na hasa alipokuwa na adhima ya kuongoza taifa hili kwa kuzingatia moto wake kwamba taifa ni lazima lijikite katika kujenga dhana ya ukweli na uwazi, dhana ambayo mnaona kabisa imeendelea kuenziwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na mtakumbuka kwamba rais huyu alianzisha pia taasisi mbalimbali katika nchi yetu, taasisi ambazo lengo lake ilikuwa ni hasa kusimamia maendeleo endelevu ya nchi yetu. Na upande mwingine mimi nimeendelea kufanya na taasisi moja ambayo alianzisha, tume yetu ya kudhibiti ukimwi Tanzania. Mnakumbuka tume hii ilianzishwa wakati wa madaraka yake, na kwa kweli matunda makubwa yaliyopatikana baada ya kuanzishwa kwa tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania, yani TACAIDS, tumeweza kufanya kazi nzuri sana ya mapambano dhidi ya ukimwi. Na kadiri tunavyoendelea, taarifa zetu zinazotolewa za kitaifa, maambukizi yameendelea kushuka, lakini msimamizi na mdhibiti mkuu ni tume ya kudhibiti na kupambana na ukimwi. Lakini dhana ile ya unyanyapaa kwa Watanzania imeondoka kwa kiasi kikubwa. Haya ni matunda ya taasisi ambayo alianzisha yeye mwenyewe. Na mwamko na mwelekeo wa mipango mikakati ya kitaifa na kimataifa ambayo tunakwenda nayo sasa, tunasema ni lazima tuhakikishe Watanzania wengi wanapima afya zao, Watanzania wengi wanatambua wana maambukizi, Watanzania wengi wanaanza kutumia dawa, na mwisho wa siku tuna uwezo wa kufubaza virusi vya ukimwi. Hii yote ni juhudi ambayo tunaweza kusema muasisi wake ni baba yetu, rais wetu marehemu hayati mzee wetu Mkapa. Kwa hiyo kwa kweli tunamkumbuka. Lakini nakumbuka katika kipindi chake, na mimi nilikuwa nimeingia bungeni, ni kati ya viongozi ambao walikuwa na hamu ya kuona kwamba usawa wa kijinsia unapatikana katika uwakilishi mbalimbali ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kwa viongozi wengine waandamizi wa sekta ambazo zinafanya kazi ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunawashukuru Watanzania wanajitokeza kwa wingi, wameendelea kuja na kuaga mwili wa baba yetu Benjamin William Mkapa. Na baada ya siku hii ya leo, kesho tutakuwa na hafla ya kitaifa ambayo itaongozwa na rais mwenyewe na viongozi wengine mbalimbali, lakini pamoja na wale wageni watakao kuwa wamekuja kutuunga mkono kutoka mataifa mbalimbali. Na baadaye tutakwenda kuhifadhi mwili wa baba yetu kule nyumbani kwake Masasi Lupaso. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote na hasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba leo wamepata hii fursa, lakini kesho waje waungane na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Msiba huu ni wa rais wetu pamoja na Watanzania wote. Kwa hiyo atakapokuwa kesho hapa kwenye viwanja hivi, itapendeza kama watakuja pia kumuunga mkono. Niwaalike wote waje tushirikiane.
Kwa kweli taifa letu limempoteza kiongozi mzuri sana, kiongozi mwenye hekima, mwenye busara, kiongozi mwenye uzoefu mkubwa na kiongozi ambaye alikuwa na uchu mkubwa sana wa kuleta maendeleo kwa taifa letu katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Mimi nilifanya naye kazi, lakini sio moja kwa moja kama mkuu wa majeshi, hapana. Wakati wa kipindi chake, wakati wa awamu ya tatu ya uongozi wake, mimi nilikuwa ni afisa mnadhimu tu makao makuu ya jeshi, sikuwa mkuu wa majeshi. Ingawa baadaye akaja akaniteua kuwa mkuu wa jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo sikuwa nafanya naye kazi moja kwa moja kwa muda mrefu, isipokuwa mara chache chache nilipata fursa ya kuwa karibu naye nilipokuwa natumwa na viongozi wangu wakati ule kusafiri naye au kwenda ofisini kwenda kumpa taarifa kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya ulinzi na usalama, na vile vile masuala ya yalikuwa na masuala ya usuluhishi wa migogoro katika eneo hili la Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, Like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu hapa Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.